Unaposoma tena katika kitabu cha Mithali sura ile ya 25 na mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi: usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Niko hapa kuongea na wewe mpendwa ambaye unaniangalia popote ulipo. Hebu kama una tabia ya kutembea tembea kwenye majumba ya watu ovyo ovyo, achana na hiyo tabia. Maandiko yanatukataza. Yaani kuna mtu wewe kila wakati unamtembeleaga tu mwenzako, mbona yeye haji kwako? Wewe ujiulize tu. Yaani kila wakati wewe ndio unaona umuhimu wa kwenda kumsalimia nyumbani kwake, mbona yeye haji kwako? Basi kwenye nyumba ya watu kwenyewe ukifika, basi kaa kwa kutulia. Kukaa kwenyewe kwa kutulia uwezi. Mara umerukia TV ya watu, mara sijui umeenda umekaa anapokaa baba mwenye nyumba, mara sijui umefanya nini, bahati mbaya umevunja glasi za watu. Ni vurugu ukifika kwenye nyumba za watu. Biblia inakutaka ukae nyumbani mwako, usiwe mtu wa kuingia kuingia kwenye manyumba ya watu, isipokuwa uwe na kiasi sana. Yaani maana yake uwe na sababu maalum za kwenda. Na ili wakati mwingine limekuwa ni tatizo kubwa zaidi kwa kina mama. Asubuhi umemtembelea mama Ana jirani yako, mchana umetembea kwa mama Amina, jioni tena mpaka hata mume wako anarudi nyumbani haupo, upo mtaa wa jirani hapo unamsalimia jirani. Wewe ukae nyumbani kwako, mbona wao hawaji nyumbani kwako? Una tatizo gani? Jifunze kukaa kwenye mji wako, jifunze kuwa mtu unayetulia nyumbani kwako. Yaani unajua ukitulia nyumbani kwako utajiepusha na mengi. Wanawake wengi hata mmekuwa mnasutwa kwenye mambo ya umbea humo mitaani, mnaonetea aibu hata waume zenu. Kwa sababu gani? Hamtaki kukaa nyumbani. Kama ungekaa nyumbani kwako au mambo ya umbea yasinge kuhusu kabisa. Kwa hiyo mimi naomba tupende kukaa kwenye miji yetu, kaa nyumbani kwako. So unafika kwa watu hauna utaratibu, yaani vile tu unafika tu hata bado wenyeji hawajakupokea vizuri, unauliza jamani, hapa mmepika nini? Kuna watu ni watu wa ajabu sana. Hiyo ni tabia mbaya. Biblia inasema unajua ukiendelea kwenda kwenda kwenye manyumba ya watu hivyo na hauna kiasi na hauna utaratibu, unajua nini kitatokea? Watu walikuwa wanakuheshimu wanaanza kukukinai. Mwisho unagonga getini, sasa kafika yule. Wanakunyamazia, baadaye wanakuja kukufungulia kwa kujivutavuta. Kwa nini? Wamesha kukinai tayari. Wakati mwanzoni ukigonga tu wanakufungulia. Tena Biblia inasema ukiendelea wamekukinai uelewi, mwisho wanakuchukia kabisa. Hebu kaa na wewe watu waone thamani yako. Unajua unapokuwa adimu watu wanaona thamani yako kuliko ukiwa available tu kila wakati. Yaani kuna mtu yuko available kila wakati. Huku kaitwa ameshakimbia kaenda, huku kaitwa amekimbia ameenda. Hapana, kuna wakati na wewe uwe bidhaa adimu. Jifunze kukaa nyumbani kwako. Kama hauna sababu ya kuzurura mtaani, kaa nyumbani, soma neno. Kaa nyumbani. Wakati mwingine fuatilia vitu ambavyo vitakusaidia wewe na kesho yako. Lakini biashara ya kutembea tembea kwenye manyumba ya watu ni tabia mbaya. Watu watakuchoka na watu watakukinai, mwisho watakuchukia kabisa. Kaa nyumbani kwako. Kwani wewe kaa nyumbani kwako unapungukiwa nini? Kaa na wewe wakutembelee, kaa na wewe wakumisi. Ya,